Katika taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo, tume ya IEBC yatoa ripoti ya awali kuhusu idadi ya Wakenya waliojisajili. Mwenyekiti mpya wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema wameweza kuwasajili Wakenya 800,000 baada ya kipindi cha wiki moja. Viongozi wakuu wa kisiasa wanaendeleza kampeni za kuwashawishi Wakenya kujisajili na kuwa wapiga kura. Rais Uhuru Kenyatta alizuru sehemu za Garissa na Kirinyaga hii leo, huku Raila Odinga akiwa katika sehemu ya kaskazini mwa ukanda wa Pwani. Na athari za mgomo wa wahadhiri katika taasisi za elimu ya juu yajitokeza vyema mapema hii leo. Wanafunzi wa vyuo vikuu wameanza kuathirika na hatua ya wahadhiri kususia kuhudhuria vipindi vyao darasani. Naam, mtazamaji, karibu. Kabla ya kwenda kwenye mahojiano yetu na kamishna katika tume ya uwiano humu nchini, kamishna ambaye ni Profesa Gitile Naituli ambaye tutakuwa naye kwa njia moja kwa moja kutoka Mombasa pale. Wacha kwanza ni kuarifu na habari ambazo tumekuandalia kidogo tu kabla ya kwenda kwenye mahojiano hayo. Na kwa zaidi ya miezi mitatu, kiwango cha ukame hapa nchini kimekuwa kikiendelea kupanda. Miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika na hali hiyo ni eneo la Mogotio katika kaunti ya Baringo baada ya mito kukauka. Eneo hilo wakulima wameanza kuwalisha mifugo wao kwa kuwapa maganda ya miti, kama anavyoarifu mwanahabari Victor Ogale kutoka katika kaunti ya Baringo.
Tunakutana na mifugo hao ambao wamesafiri kwa kilomita kadhaa kufika katika bwawa hili la Legetetwe ambalo linatumiwa na zaidi ya watu 5,000. Kwa zaidi ya mwongo mmoja, wakulima wa mifugo kijiji hiki cha Legetwet wamekuwa wakiwaleta mifugo wao katika uwanja huu, lakini kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana mambo yalibadilika, hivyo basi kuwalazimisha kutafuta mbinu mbadala ya kuwapa mifugo wao chakula. Vincent Kipkorir anaandalia mifugo wake chakula ambacho ni maganda ya mti wa acacia au lengne kwa lugha ya Kalenjin. Baada ya kukata vipande vidogo vidogo, anagonga kutumia mti ili kurahisisha kazi ya kutoa maganda.
Tukiwa wadogo tulikuwa tunaona wazee wetu wakikata na kupika pika na kupatia ng'ombe.
Hiyo ndio inatusaidia sana, sababu hiyo nini, maganda ya hiyo miti ina nguvu kwa mifugo ya mifugo. Hiyo ndio tu vile tunatumia.
Mvua kunya eneo hili mwisho ilikuwa Septemba mwaka uliopita, na tayari mifugo hawa wameshajua mbinu ya kustahimili hali hiyo. Kuna baadhi ya mifugo ambao wameanza kudhoofika kiafya huku mito ikikauka. Akiwa kaunti ya Samburu, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa serikali itaanza kuwanunua mifugo ili kupunguzia wakulima hasara inayoletwa na ukame.
Ukiachilia ng'ombe peke yao inakuja inazama peke yao, na ukitoa kwa hiyo ng'ombe kwa maji utoe nje, na tena uite mtu mwenye anakuja kununua, ananunua na bei duni sana. Ataweza nunua na 1,500 ama anunue na 2,000.
Njaa mbaya kwa mutu, kwa ng'ombe, ni maji ni sita.
Swala linalowatia tumbo joto wakaazi wa Mogotio ni kuisha kwa mti wa lengne au kipenda kwa lugha ya Kimombo wa acacia, ikiwa ukame utaendelea. Victor Ogale, KTN News, Mogotio, kaunti ya Baringo.
Naam, tuelekee katika taarifa za kutoka maeneo ya Afrika ya Mashariki na tuelekee kule nchini Tanzania ambako Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameitaka serikali ya Tanzania kusaidia udhibiti wa chama cha Fethu kilichohusika katika mapinduzi yaliyozimwa nchini Uturuki kutokana na kiongozi wa chama hicho Fethullah Gulen kumiliki shule kadhaa za sekondari nchini humo. Gulen kwa sasa anaishi nchini Marekani. Rajab Hassan ana maelezo ya kina kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekamilisha ziara yake ya siku mbili nchini Tanzania hapo jana kwa kumtaka Rais Magufuli kusaidia kudhibiti vuguvugu la chama cha FETÖ kilichoongoza mapinduzi yaliyokwama ya kupindua serikali ya Uturuki mwezi Julai mwaka jana. Tuna ushahidi wa kutosha kwamba waliofanya mapinduzi ni wanachama chama cha Fethullah, na vyema kusema chama hicho hakipo tu Uturuki, kipo katika nchi mbalimbali, na ndio sababu tunawataarifu ndugu zetu kuhusu chama hicho. Chama cha FETÖ kinaongozwa na Fethullah Gulen anayemiliki shule za sekondari za fedha nchini humu, na wachambuzi wanasema huenda kiini cha ziara ya Rais Erdogan nchini ni katika harakati zake za kukata mizizi ya chama hicho cha FETÖ. Lakini kubwa lililopatikana ni ahadi ya Rais Erdogan ya kuongeza ufadhili kwa Tanzania kutoka dola 150 hadi dola 500. Pia imesainiwa mikataba 9 ya maendeleo na benki ya Exim ya Uturuki itatoa mkopo kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 400.
Nina uhakika tutapata huo mkopo ili tuendelee kujenga hizo sections ambazo zitasaidia kujenga standard gauge.
Lakini nini hasa uchaguzi wa Rais Erdogan kuzuru Tanzania?
Waturuki wako sehemu nyingi hapa Tanzania, wanafanya kazi, wana shule na shule zao zinafanya vizuri sana. Wako wanafanya biashara na wako kwenye viwanda.
Wataalamu wa siasa wanasema Tanzania na nchi kadhaa za Afrika Mashariki zimekuwa na ukaribu na Uturuki kwa miaka kadhaa. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Na mtazamaji, sasa tuelekee hadi katika kaunti ya Mombasa kule ambako ninaye kamishna katika tume ya NCIC Profesa Gitile Naituli. Nadhani unanipata vyema kabisa hivi sasa kutoka hapo Mombasa.
Nakusikia vyema, nakupata vyema.
Asante sana Profesa kwa kuweza kupata fursa ya kuwasiliana nasi. Najua umekuwa na siku ndefu yenye mikutano katika sehemu hiyo, lakini nadhani umeweza kupata taswira ya kile ambacho kilitokea hapo jana katika sehemu ya Bungoma kule, wakati ambapo tayari ni kana kwamba tumeingia katika zile kampeni za siasa hapa nchini Kenya, na vijana wa baada ya kupata kuelezea kwamba huenda naibu wa rais akafika katika sehemu hiyo waliweza kuzua rabsha. Hivi tume ya NCIC, kwanza kabisa kauli yenu ni ipi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kushuhudiwa jana?
Kauli yetu ni kwamba kile kilishuhudiwa jana, hatutaki kusikia wananchi wa Kenya wakisumbua Wakenya wengine ambayo wanaenda kuuza sera zao mahali popote nchini Kenya. Kwa hivyo ni kusema hiyo ni mbaya, na vile tungependelea hata kama NCIC haikukuwa hapo, polisi wale kuwa hapo wanachukua vijana wanapeleka koti, kwa sababu sisi tunapendelea wananchi wa Kenya wafanye mikutano yao, wauze sera zao kwa nchi mzima bila kusumbuliwa na mtu yoyote.
Profesa, ni hatua gani labda
Kwa hivyo ni mbaya na tutaki kuiona. Sisi vile tumefanya, tumeweka mikakati. Tulikuwa na shughuli nyingi hapa, kuweka mikakati ya kuona ya kwamba hakuna mtu anashughuliwa. Siku karibu tuna release wale watu tunaita cohesion monitors, wawili kwa kila county, na tunajaribu kupata pesa ili tuwaongeze. Hawa watu watakuwa na ile inaitwa body cameras ambayo itachukua picha na voice. Alafu hawa watu wanajaribu kuvuruga mikutano wengine, tunawakamata, tunawakabidhi mikononi ya sheria. Tumepanga hawa watu, tumetrain polisi 800, zaidi ya 800. Hawa polisi tumeanza kuwadeploy sasa pia. Kwa hivyo tumetayarisha vilivyo kukabiliana na wale wananchi wa Kenya ambaye hawataki hizi kampeni ziendeshwe na amani na ziendeshwe na Wakenya popote nchini Kenya.
jana pia katika picha ambayo baadhi ya picha tulipata ni kuona bango ambalo lilikuwa linapeana ujumbe kuhusiana na chama cha Jubilee kuhusiana na umoja wao. Bango hilo lilikuwa linatiwa moto. Je, Serikali tunafahamu kuna sheria ambazo zimewekwa ambazo zinalinda namna ambavyo wananchi ama hata kama ni vyama wanaweza kujitangaza katika kupeana ujumbe kwa wananchi iwapo labda wanafaa kuchaguliwa au la. Katika tukio lile la bango lile lilikuwa likitiwa moto pale, labda sheria inasema nini?
Hiyo siwezi kuambia kwa sababu sijui vile sheria inasema, but mimi najua Marekani ile wanaita Second Amendment huko inakubali kama kuchoma kama ni bendera inakuwa kama protected speech. Hii yetu hiyo sijaangalia nijue tunasema nini, lakini kwanza tujue ya kwamba unaweza enda ufanye hivyo as long as udhuru mtu yoyote. Iko protected speech kwa katiba yetu. The protected speech ni ile inakubalia wewe uexpress, ujitambulishe, useme vile unataka bila kudhuru watu wengine. Sasa ukifanya hiyo pango hiyo sijaiona, lakini ukifanya kama hakuna udhuru mtu mwingine, hiyo tunaweza kusema hiyo ni haki yako. Lakini kama utadhuru watu wengine, sasa hiyo si haki yako, serikali itakuchukulia hatua kisheria.
Bila shaka ni uharibifu wa mali. Lakini Profesa, ningeomba tuzungumzie swala la uvumi ama madai ambayo yanayotolewa na baadhi ya viongozi na hata wananchi kwa ujumla. Hii leo kumetolewa madai kwamba kuna uwezekano kwamba tume ya IEBC inawasajili. Haya ni madai, kumbuka, kutoka kwa upande wa upinzani. Kiongozi Raila Odinga alisema kwamba huenda ikawa kuna watu wanaosajiliwa kutoka mataifa ya Uganda na wengine hata kule Ethiopia. Labda swala hili, madai haya ambayo yanaweza kuzua hali ya taharuki, mnalichukulia kwa uzito gani?
Sisi kama tume hatujaketi tuangalie hiyo madai. Kwa hivyo siwezi kuzungumuza kama tume, lakini tutakaa chini tutaangalia hiyo madai, alafu chairman, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Ole Kaparo atapatiana statement badala sisi kuketi, lakini naweza kukupatia maoni yangu. Maoni yangu mimi mwenyewe ni kwamba kama Mkenya yoyote ako na habari ambaye kuna watu wanafanya usajili usio wa halali, hiyo ni uhalifu. Huyo uhalifu unataka upeleke kwa taasisi za serikali ambaye tumeiweka ili ishughulikie uhalifu. Vile mimi mwenyewe singependa kuona ni wakati ambaye sisi tunaona mambo inafanyika mbaya, alafu tunaletea raia. Unataka kuletea raia itakusaidia namna gani? Kama uhalifu umetendeka, hiyo ni uhalifu. Ile taasisi tumetengeneza inataka tuwe na imani na hizo taasisi, na zikishindwa, iko njia ingine tunaweza kufanya ile inaitwa private prosecution, alafu hiyo evidence tupelekee jaji. Inataka tutengeneze nchi ambayo tunaiamini itulinde sisi wote. Sasa wanasiasa wetu wakiwa na taabu wanaletea sisi raia, na sisi hatuwezi kuwasaidia. Kwa hivyo kama hiyo inatendeka, hiyo ni mbaya na lazima ichukuliwe hatua ya kisheria. Hata vile ningependa kuona maoni yangu tena, hizi maoni ya tume yetu. Maoni yangu ni kwamba mwanasiasa wowote ule atatuambia iko uhalifu imetendeka, aambiwe atoe hiyo ushahidi. Akishindwa achukuliwe hatua, kwa sababu tunaweza kufanya watu wababaike, waone kama nchi inaharibika, na tunaenda vizuri sana kama nchi. Kwa hivyo hiyo ndio maoni yangu, lakini sasa wakati tutakaa kama tume, tutaangalia hiyo na tuta advise IEBC, tuta advise serikali, kwa sababu sisi tunataka nchi yenye amani, tunataka nchi kama ni uchaguzi wa wazi. Hatutaki hiyo mambo ya watu kwenda kutafuta watu wengine. Unajua kupatiana kipande kitambulisho ya Kenya kwa watu wa nje, hiyo ni security risk, hata ni kuhatarisha amani yetu.
Profesa, Profesa, labda kumalizia, asante sana. Kumalizia, ukiangalia chaguzi ambazo tumetoka kuzifanya mwaka 2007, mwaka wa 2013 na yale ambayo yalifuata baadaye, hususan katika kipindi cha mwaka 2007 2018, mambo ambayo tuliweza kuyaripoti, mimi mwenyewe niliyashuhudia. Hivi sasa nyinyi kama tume tayari muna kibarua na mumejiandaa vipi kuhakikisha kwamba tunapoelekea katika uchaguzi huu wa mwaka 2017, baada ya uchaguzi ama kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, basi kila kitu kitakuwa shwari? Ujumbe wako kwa Wakenya, mnajiandaa vipi?
Tumejiandaa vya kutosha. Tumejiandaa kukabiliana na yale yatatokea mpaka wakati wa uchaguzi na nyuma yake pia. Tumefanya mikakati ya miaka 2 kutoka saa hii. Miaka 2 hii mwaka mpaka August, na tumefanya ya mwaka ingine kutoka August, kwa sababu mambo inaweza kutokea badala ya after, baada ya uchaguzi. Kwa hivyo sisi tuko tayari, na ujumbe yangu ni kwamba hii nchi itakuwa mzuri, tuache kutetemeka bure. Tumekuwa kutoka 2007, 2008, sisi tumekuwa tumekomaa. Hii siasa inapikwa, inataka tuisikie hii siasa, tusibabaike, kwa sababu hii serikali pia iko na control. Serikali pia ni timamu, nchi ni timamu, wananchi wa Kenya wanaishi vizuri. Kwa hivyo tuache kubabaika. Ile taasisi zimewekwa za kutumisha amani, hizo taasisi zinafanya kazi.
Asante, asante sana kamishna ambaye anajulikana Profesa Gitile Naituli, ni kamishna katika Tume ya Uwiano wa Kitaifa hapa nchini, yani NCIC, kwa kuweza kutupambanulia mawili matatu hapa.
Inataka tusitumie.
Tunaangazia sana kile kisa kilichotokea jana na hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa hasa baada ya ile ghasia iliyoweza kushuhudiwa katika sehemu ya Bungoma pale. Mtazamaji, kabla sijakamilisha taarifa zetu, mwelekezi wangu anaarifu kwamba huku ile shughuli ya usajili wa kura ikiendelea hapa nchini, kuna idadi ya vijana ambao wanaojitahidi kupata vitambulisho vya kitaifa inayolalamikia kwamba wanapatwa changamoto kadha wa kadha katika kupata vitambulisho hivyo ama kupata usajili na kuwa raia wa kitaifa. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi. Ni siku 14 tangu zoezi la usajili wa kura za kitaifa kuanza hapo tarehe 16 wiki jana, shughuli ambayo imekuwa na changamoto sihaba. Mojawapo ni vijana waliotimu umri wa kupata vitambulisho vya kitaifa kukumbwa na visiki katika usajili huo unaoanza katika baadhi ya afisi za machifu. Katika eneo la Narok, vijana hao wanapata wakati mgumu kupata stakabadhi hiyo. Vijana hao wakati ya umri wa miaka 18 hadi 22 wamelalama pia shughuli ya kuulizwa maswali kuhusu familia zao hufanywa mara moja tu kwa wiki, lalama zinazokuja siku chache baada ya naibu wa rais kuzuru na kuagiza vijana wapewe vitambulisho katika maeneo hayo.
Ni hiyo kusumbuka, tunatumwa kwa chief, ofisi ya chief anarudisha kwa registrar of ID, na wakifika huko anarudishwa tena kwa chief. Hiyo ndio maana yake tumekuja hapa tukitaka kujua kwa nini, lakini hatujapata chief tuweze kupata maswali kamili.
Mmoja wa wanakamati katika kampeni ya rais David Ole Sankok alifanya ziara ya kushtukizia na kujionea hali huku akitoa wito kwa serikali kuu.
Tumefika hapa saa 6, chief hakuna. Kwa hivyo hii chief anapatanga mshahara kila mwisho wa mwezi, lakini mshahara ya kukaa kwake nyumbani na kuchunga ng'ombe yake na kufanya kazi yake ya nyumbani.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta akiwa mjini Garissa mchana wa leo aliendelea kusisitiza hoja ya kila chifu kuwatafuta vijana na kuhakikisha kwamba wana vitambulisho ili kuweza kujisajili na kuwa wapiga kura.
Kutoka assistant chief, chief, DO, kuhakikisha ya kwamba sio mgojee kwa maofisi yenu wananchi wakuje. Nyinyi nendeni mtafute vijana pahali walipo na muhakikishe ya kwamba kila mmoja ameweza kupata kitambulisho yake. Hivyo ndivyo tunataka.
Wizara ya Uhamiaji imetakiwa kuanzisha mpango wa kuzuru vituo vya usajili ili kuja na mbinu za kuwasaidia vijana kupata vitambulisho vya kitaifa.
Na mtazamaji, kwingineko tunapata taarifa kutoka sehemu ya Malindi kule kaunti ya Kilifi ambako kinyang'anyiro cha kiti cha eneo bunge la Malindi kinazidi kushika kasi kabla ya uchaguzi mkuu ambao unaotarajiwa baadaye mwaka huu, ambapo mbunge ambaye yuko hivi sasa Willy Mtengo akikabiliana vikali na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa. Licha ya wawili hawa kuwa wawakilishi waliochaguliwa kwa tikiti ya chama cha ODM, mtazamaji, makabiliano yao sasa yamechukua mkondo na kuanza kutoa zile cheche za maneno kati yao.
Ushindani kati ya mbunge Willy Mtengo na Aisha Jumwa kuhusu kiti cha ubunge Malindi umedumu kwa muda sasa, ukianza punde baada ya Mtengo kuingia bungeni kwenye uchaguzi mdogo mwezi Machi mwaka 2016.
Kama kitu hukijui huwezi kukizungumza. Aisifuye mvua imemnyeshea. Yeye ameisifu hiyo mvua ya kutia watu maji, lazima yeye imemnyeshea.
Mtengo naye amekuwa akipuuzilia matamshi ya Aisha Jumwa kwa kudai yeye sio mkazi wa eneo bunge hilo na kwamba debeni utendakazi wake utamtetea.
Wewe unkuja Malindi juzi ununua ardhi yako njenga nyumba miaka miwili, wasema wajua mahitaji ya Malindi kunishinda mimi mzaliwa wa Malindi. Naona unapotosha wa Malindi. Tuambie wa Malindi ukweli wa mambo, na sisi wa Malindi, Malindi is a metropolitan ama cosmopolitan town. Kuna wengi wa hapa hapa Malindi, hata kuna watu ambao asilia zao ni za bara, lakini ni wazaliwa wa Malindi. Kwa hivyo wao ni wa Malindi halisi, wanayajua ya Malindi zaidi ya mtu ambaye amekuja mwaka mmoja ama miaka miwili.
Wawili hao wanatarajiwa kupepetana kwenye awamu ya mchujo chama cha ODM, kila mmoja wao akidai kuwa na nafasi ya kumpa mwenzake funzo.
Wewe unasema unapigana na Aisha Jumwa, aliye ndani ya Aisha Jumwa ndiye mkuu na humuwezi. Kwa hivyo kazi hiyo itakushinda.
Sina muda. I do not have any time whatsoever to discuss other politicians.
Wafuasi wa wanasiasa hao pia wamefuata nyayo za kuzozana mikutanoni, usajili wa wapigaji kura ukiendelea kabla ya wawili hao kukutana debeni kwenye mchujo wa ODM. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa kuanzia mwendo wa saa 11 hadi sasa. Kesho pia ni siku tutakuwa ni wenye kutafutia taarifa ambazo zinazoendelea kuchipuka kando na zile ambazo tunazoendelea kuzifuatilia. Mimi naitwa Ali Manzu, uwe na usiku mtulivu, endelea kuwa nasi.